Watazamaji, tunaendelea sasa, kwa sababu sisi hatuna vifaa vya kisasa kivile, lakini kulingana na hali inavyokwenda kwa kuanzia, unakuwa unatumia hata kopo ili kumwagilia asubuhi na jioni, lakini maji unayapiga yanakuwa mepesi kama ya otakeni. Sio lazima uwe na otakeni ule, huo ni kwamba utakuwa unataka mambo makubwa wakati msingi wako ni mdogo. Unapalilia na huku unapiga maji, palilia huku unapiga maji, huku panzi unawaona, unapiga maji. Ukishapiga maji kama hivi, matokeo yake ni nini? Maji saa nyingine mengine yanakuwa ni makubwa, kiasi kwamba yanapotua pale yanafanya mmomonyoko wa udongo. Vile vile unachukua tena kampaundi yako iliyobaki wakati unachanganya hizi ponki yako, humu kuna calcium, kuna makumbi ya nazi na jivu, unaenda kujazia tena kwenye mashimo ambayo kidogo udongo ulifanya nini? Ulipungua. Unajazia, hii tunaita kuipiga sindano hii. Hapo unajazia jazia udongo kidogo, mizizi isikae nje. Sisi tunachotaka mizizi ikimbilie chini. Huku chini kwenyewe, wakati kabla hatujaweka viriba, tulitanguliza tena udongo wenye rutuba mara mbili ya uwapa. Ina maana mizizi inavyokimbia huku chini itapenya, itapenya, mizizi itapenya huku chini, huku inakuja kupenya hapo, unakuta imefanya kisahani hapa. Alafu ikishafanya kisahani inaenda kutua huku chini, inapata kirutubisho huku. Sasa mtu ndo anakuja, hawa wachawi, hawa sijui nini wanatumia uganga. Hamna uganga hapa. Ukifuatilia hii elimu itakufikisha mbali. Kwa mimi naendelea kujazia. Ile wakati wa kujazia, kumbuka, utakiwi kuchukua huu udongo ukaweka juu ya majani. Unaweza ukaweka fangasi. Alafu huu udongo unavyokuja juu ya majani unatengeneza kitu tunaita koti. Koti maana yake ni unauvisha mche kitu kingine ambacho haukuzaliwa nacho. Lazima ukiona ile tatizo linatokea wakati unajazia, lazima upige maji haraka iwezekanavyo kabla jua halijafanya nini, halijaanza kuwaka. Na hapo hapo ukishamaliza kujazia, tunaendelea na prosesi yetu ya kufanya nini, ya kufunika. Hatutaki miche yetu funika baba, funika. Hatutaki miche yetu iendelee kuwa wazi. Tunafunua, tunafunika, tunafunua, tunafunika. Kwa sababu gani? Kufunika, kazi ya kufunika hiki kitalu, kuna mambo makuu haya mawili au matatu ya msingi. La kwanza, kuzuia wadudu wasipenye kwenye hii greenhouse. Unaweza ukatengeneza ya kwako ya kushona, kuna vitambaa kwenye maduka, au ukachukua neti iliyotumika, lakini marufuku kutumia neti ya serikali yetu unatengeneza kitalu, tukikukamata utaumia. Pili, unavyofunika hivi unapunguza nguvu ya mwanga wa jua. Jua likija hapa kwanza linatulia. Hii haiakisi mwanga kama kile kitambaa cheusi. Hii mwanga ukija hapa unapiga una kama unasambaratika fulani, alafu hii neti hii inaenda kama kivuli huko ndani. Kwa unakuta kidogo nguvu ya mwanga inapungua, alafu miche yenyewe inapata hewa kwa sababu humu kunapumua. Na jambo jingine, hata mvua ikinyesha, unaona huu mgongo tulioweka kama paa ya kuwezeka. Ina maana mvua hata ikija ikipiga hivi, maji baadaye ya kwenda moja kwa moja chini yanakuja, yani unakuta maji ukiyaweka kama hapa hivi, hivi, unaona hivi. Mengine yanapenya, lakini mengine asilimia inakuja inashukia humu kwenye nguzo. Hiyo ndo kazi ya greenhouse au neti katika utunzaji wa kitalu cha miche. Endelea kunifuatilia, narudia, naitwa Kitu Fresh Mwema wa Mazima. Namba yangu ni 0715 870 840 au 0786 870 840. Nipo kukuhudumia. Kilimo kinalipa. Kilimo kinalipa. Na cha kupongeza zaidi, tunamshukuru Rais wetu John Pombe Magufuli. Unavyosafirisha mbegu hizi kuzitoa sijui mkoa wa Kagera kuleta Dar es Salaam, hamna ushuru. Sasa mnashindwa nini kulima? Umeelewa ndugu mwandishi? Mbegu hata ukipakia gari zima la migomba kwenye ile listi ya kutoza ushuru, Mheshimiwa Rais ametoa. Mungu ambariki sana. Mungu ambariki rais wetu. Alafu watu wanakuja kulia sijui vyuma vimekaza. Sasa nyinyi mnataka mpewe nini? Hivi rais anaweza akapita kila nyumba anageia nyumba mchele anagonga hodi. Mnataka mapapai ya kula, mnataka ndizi mbivu.
Hapana, hapana.
Yaani mwanangu, mimi naomba Mungu aniepushe na hasira kwa watu kama wale wanakaa vijiweni. Kuta vijana asubuhi wanacheza karata. Oh, naomba mavi. Yaani unaweza Mimi naweza nikaishia hapa. Bye, naomba muendelee kufuatilia kilimo changu, mjifunze, mfuge, mlime, tupate matunda mazuri. Uchumi wa nchi unawezekana kwa kulima nini? Papai.
Pai.
Uchumi wa nchi unawezekana kwa kulima kilimo cha mbao. Asanteni, napunguza hasira, mnisamee wapenzi watazamaji wa darasa langu, tusapoti uchumi wetu kwa kulima. Mungu awabariki sana.